E bwana, kesi ya Chris Brown dhidi ya Warner Bros pamoja na Empire Entertainment imeweza kufutwa. Moja katika kesi ambazo zilikuwa nzito sana ambazo mwanamuziki Chris Brown ameweza kuzifungua baada tu ya kuweza kudai ya kwamba anawadai Warner Bros milioni 500 dola za Kimarekani milioni 500 baada tu ya kuweza kuchapisha documentary ambayo yeye Chris Brown alidai ya kwamba iliweza kuchapisha taarifa za uongo ili kuweza kumchafua. Tunakumbuka ya kwamba mwaka 2020 mwanamuziki Chris Brown alipata moja katika skendo kubwa kabisa ambazo alihusika katika kesi ya ubakaji ambao kesi yake ilikuja kufunguliwa Januari mwaka 2022 pale. Sasa mwaka 2020 mwanamuziki Chris Brown alipata moja katika skendo zito kabisa ya kwamba aliweza kuhusika katika tukio la ubakaji baada ya kumpa madawa ya kulevya mwanadada kwenye zile event ama zile sherehe fulani hivi za Sean Diddy Combs ambaye sisi tunamtambua kama P Diddy. Sasa kwenye zile show zake, kwenye zile club zake, sherehe fulani nini, inasemekana kwamba mwanamuziki Chris Brown kuna mdada ambaye aliweza kumwekea madawa ya kulevya then akahusika kwenye michongo fulani vya ubakaji, moja katika kesi ambazo zilimwandama sana mwaka 2022. Sasa Empire Entertainment pamoja na Warner Bros walikuja kuchapisha documentary ambayo inajulikana kama Chris Brown A History of Violence, moja katika documentary ambayo ilitikisa sana kwa sababu taarifa ambazo zilikuwepo pale ndani ni taarifa ambazo zilikuwa zinaonesha moja katika vitu ambavyo mwanamuziki Chris Brown aliweza kuvifanya ambavyo ni vibaya sana. Sasa mwanamuziki Chris Brown alikuja kufungua mashtaka baada ya kuona ya kwamba Empire Entertainment ambayo waliweza kuchapisha pamoja na Warner Bros waliweza kuchapisha taarifa za uongo na kwamba yeye hakubaliani na michongo kama ile pale. Lakini mwisho wa siku hapa juzi tumeweza kuona moja katika majaji maarufu kabisa ambaye anajulikana kama Jaji Colin Leys ameweza kuifutilia mbali hii kesi na kuona ya kwamba kuna baadhi ya vitu fulani hivi ambavyo havijakaa sawa. Sasa ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha hii kesi isitiliwe uzito kiasi hiki?